Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Pande huu mko salama? Mshukuru Bwana kwa kunipa nafasi pastor, ili niweze hata kushukuru na mimi. Wakati tunajenga headquarters, nakumbuka ya kwanza tulijenga, sasa nayo ikajaa. Nawe pastor utajenga hii, kabla ya ustafu itajaa, na yule atakuja tena watajenga hiyo ingine. Kwa sababu hii hema nasikia inalipwa milioni 7 hii ya General Council. Sio ni pesa mingi. Tafadhali kama tungeweza this time tuweze kujenga hilo, inaweza kuwa sawa. Kazi ambayo unafanya haitasahaulika. Mnaona hii nini kidogo inaitwa 55, shilingi 5, ilikuwa tutoe shilingi 5. Na mwenye kuanzisha hii hata haendelei na wokovu, lakini alianzisha. Baadaye kulitokea shida katika jamii yake, lakini ile kazi alianzisha bado inaendelea. Kazi ya mission bado inaendelea. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati tunaingilia shughuli za kazi ya Mungu, ujue kuna wakati hautakuwepo. Kama Raila sasa ameenda. It's a good friend of mine, kwa sababu nilikuwa nimesema this time anitawale. Ni rafiki mzuri. Lakini mlituangusha jameni. Nijaribu kumfanyia siasa nikashindwa. Kwa sababu mimi napenda tabia zake, hata kama alikuwa Ukristo, ni leo tu nimesikia ni Mkristo kamili, lakini tulikuwa tu tunampenda kwa sababu ya maongeo yake na mtu ambaye anamalizaga maneno haraka. Unajua hata unaweza pewa pesa na ushindwe kumaliza maneno, lakini tukiwa na moyo kama wa huyo mzee, mtu ambaye anaweza maliza uchungu, amefanywa machungu mara nyingi na anamaliza jameni. Kwa hivyo mtu kama huyo, sisi nasi Mungu atusaidie kwa sababu ya hilo neno tumepewa. Yesu Kristo alikuja ili atuondolee, atufanye tuelewane, tuweze kuelewana na yeye na kuelewana na ndugu wengine. Kwa hivyo maisha ya ndugu wetu huyu ni maisha ambayo yanafundisha sisi wa Kenya ya kwamba hata ni sisi tunaweza sameheana na kumaliza without condition. Usikie tu unaweza samehe. Na miaka yote ambayo tunaona rafiki wetu huyo anafanya, wanatukanana, lakini mwisho wa mambo yote wanakula pamoja. Wacha niwaambie jameni, wanasiasa msiwaamini. Hata wakisema maneno mabaya, wachana na wao. Jioni wanakulaga pamoja, alafu wanaulizana nani shujaa kwa wengine. Leo nilikuwa shujaa sana. Kwa hivyo jameni, tusiwekwe kwa hiyo tofauti. Kwa hivyo Mungu atusaidie, tuombee hawa wanasiasa, watu wa kweli, na kile wanasema, wanasema kweli. Jina la Bwana liwabariki. Asante kwa pastor, tunaamini hiyo nyumba tutakusaidia na jina lako haitakuwa chini sana. Tunaamini kanisa letu la Naivasha katika Kenya nzima tunakuwaga namba mzuri. Mahali niliwaacha pastor hajaangusha, bado anaendelea kuinua. Na ningependa ni maombi yangu hata huko Nairobi, wakati wa kujenga hii tuonekane tuko mbele, hatuko nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Mnajua kanisa hili letu linashindwa na makanisa ya Nairobi. Kenya nzima ni makanisa tu ya Nairobi machache yanatuweka chini, lakini tuna imani hili kanisa linaweza kuwa moja, kwa sababu Bible inasema nitawabariki mashambani na matauni. Sasa sisi tuko mashambani, tunataka tubarikiwe kama vile Mungu anasema, na kanisa letu liwe mbele kwa njia zote, kiroho, amen, na hata kifedha tupate kuinuliwa. Mungu wa amani awabariki. Amen.
Bishop, thank you so much. Let's appreciate Bishop again. Thank you. Na we know, tunajua Mungu atatupeleka mbali. Na in particular, kanisa hili GS huwa na special place. Hata akija Naivasha na kuanga na matumaini makubwa. Na kwa sababu ya pia yale Mungu ametuwezesha kuyafanya, na venye unasikia Bishop akisema hata katika orodha ya the best churches ambazo huwa anaheshimu sana ni kanisa la Naivasha. Kwa hivyo tusiangushe kanisa hili, tuendelee kuiweka juu for the glory of God na wengi wajuane na Bwana. Praise the Lord. And I just want to say we are very grateful even for what the Lord has done.
We believe ataendelea kutusaidia hata katika mambo yale ambayo tunaendelea nayo. Kitambo tuingie next year, we are trusting God atusaidie hata hapa na kazi ambayo tunafanya mahali hapa. Last time nilisema kuna a few people ambao wamekuwa wakitusaidia hata katika ile building na kadeni ambao kalibaki wanatusaidia, lakini ukiwa una moyo mahali pale usikie kufanya something, still you are welcome. Tunataka by next year tuwe debt free hata kwa ile ujenzi wetu wa next gen, and we are thankful kwa sababu tumeendelea kulipa na tutamalizia hiyo malipo. Praise the Lord. Tusimame even as we wind up in the name of Jesus. Father, we thank you for being with us. Thank you for blessing us. Thank you for taking care of our lives. And Father, we know serving you is never in vain. Continue blessing your people. Continue prospering your people. They have given generously towards your work. Father, at the headquarters, continue blessing them. They have given their tithes and offerings. They have given to missions. They continue supporting your work. Continue blessing them. Continue, Lord, commanding increase upon the work of their hands. Father, we pray even for Mrs. Medo. Continue blessing them and also granting them peace even at this difficult time. Keep blessing your church. We are praying that your peace will continue reigning upon us and upon our country. And the week ahead of us, we ask for your blessing to continue resting upon us. All things we surrender to your hands in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Let's appreciate the Lord. Amen. And may the Lord's blessing be upon you. May the Lord continue protecting you. The week ahead of you, may the Lord keep watching over you. I bless you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Have a blessed week ahead of you. Thank you.
Yes, Lord, Sante Yesu. Na Naomba tu tusimame mbele za Bwana, tuendelee kushukuru Bwana. Wakati huo Deacon anapokuja hapa mbele kutufungulia kwa maombi, tusimame tu. Bwana, tunasema asante. Bwana, peke yako umestahili sifa.
Asante Bwana. We worship.
Sifa ni zako. Endelea kumwinua Bwana Yesu.
Tunakushukuru Bwana. Asante.
Give you praise.
Tusimame kanisa, tusimame. Tunaposhukuru Bwana kwa maneno machache, mwambie Bwana asante.
Check 1 2.
Ametujalia neema ya kufika katika nyumba yake, ametulinda, ametuhifadhi wiki mzima, amekuwa msaada wetu.
Check 1 2. 1 2 1 2.
Hatuwezi kosa maneno ya kumwambia anastahili tunapokaribisha uwepo wa Bwana katika ibada ya siku ya leo, ili Bwana akaweza kutuhudumia. Mwambie Bwana ni asanti kwa maneno ya moyo wako, mshukuru.
Thank you, Jesus, we bless your name.
Amekupa wiki mzima katika kusafiri, katika kutenda kazi kwetu, ametuneemesha, si kwa jitihada, si kwa nguvu, ila ni kwa huruma za Bwana.
Tukuza jina lako. Nasema hakika wewe ni Mungu pamoja nasi.
Baba ni asanti, tunakupenda Mungu wetu, umekuwa mwema kwetu.
Pokea sifa, pokea utukufu wote Jehova, katika jina la Yesu.
Kama siwe Bwana, umekuwa mchungaji wa karibu, hatungefika siku ya leo, lakini kwa uweza wako umetusaidia.
Tunasema ni asante maana umetulinda Bwana wiki nzima.
Asanti Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa nazo shukurani na sifa ndani ya mioyo yetu, tunapotafakari wema wako na uaminifu.
Neema yako Bwana imekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.